Mtaa wa Kayole jijini Nairobi, hapa vijana wanatembea kuelekea katika eneo la kucheza kamari ya kandanda. Hata hivyo, hapa hawatumii hela nyingi kama ilivyo na kampuni zingine ambazo mteja anahitaji fedha nyingi kabla ya kucheza. Kwa shilingi 10 tu unashiriki mchezo huu. Unatumbukiza hela zako kwenye kidude hiki na kuchagua timu unayotarajia kushinda.
Ni poa sababu unaweza kuwa kuna 10 bob, unapata unakuja unajaribu bahati yako, unaweka 10 bob unakuleta 200. So unaona inasaidia kaa vijana, unaona.
Hata hivyo, hali ya kukosa kushinda chochote pia imekuwa kizungumkuti miongoni mwa vijana hapa.
Kitu sahii unafika hapo na inakuvutia tu, unakurushia eka pesa yako ndani. Hata pesa ukikula yote tunarudishanga hapo ndani. Si vijana huku wamekuwa maskini kabisa huku.
Mmiliki wa duka hili Martin Karanja anasema kuwa alianzisha biashara hii baada ya kukosa kazi kwa muda mrefu na kwamba zaidi ya watu 100 hushiriki.
Nikaenda nikachukua pesa kwa Uwezo Fund, tukashikana na vijana, nikakuja nikaweka hii kazi. So naweza challenge pia vijana wengine wafanye vitu kama zile, tujaribu kupunguza unemployment.
Kampuni za kamari ya spoti zilianza kuwekeza humu nchini mwaka 2014, huku kampuni zilizo na wafuasi wengi zikiwa SportPesa, M-Cheza, Betway, Betin na Betyetu. SportPesa ikiwa ya kwanza kuanzisha mfumo wa kutumia simu kushiriki. Juhudi za kutaka kuzungumza na Safaricom kufahamu kiwango cha fedha SportPesa inatumia kwenye mfumo wao hazikufua dafu.
You saw Olunga now is going to Sweden. To Sweden. Yes. Yes. Now that's what we want to do. We want to create those kind of winners.
We are the one player that is actively pushing for betting via SMS first, because every device has SMS, right? Not every device has internet.
That's true.
That is a simple reason why we're doing this SMS.
Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel pia imepunguza gharama kwa wale wanaotumia huduma zao katika michezo hii. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.